Marais wa mataifa 9 ya Afrika pamoja na viongozi wengine walijumuika na Watanzania katika kumpa buriani hayati Rais John Pombe Magufuli katika uwanja wa Jamhuri huko Dodoma. Rais wa Tanzania Samia Suluhu akiwaonya wale wanaotilia shaka uongozi wake kwa sababu ya jinsia yake, akisema yuko tayari kufuata nyayo za mtangulizi wake.
Ndugu wananchi,
Katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, maelfu ya watu wakiwa wamefika kumpa mkono wa buriani Rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Maelfu ya raia walikuwa katika msafara wakiusindikiza mwili wa mwenda zake hadi katika uwanja huo kabla ya hafla hii muhimu kuanza rasmi.
Kama kweli umeondoka.
Nyimbo kadhaa zilizokuwa zimetungwa haswa kumsifu Daktari John Pombe Magufuli ziliimbwa huku machozi yakiwatiririka wasanii. Hafla hii ya heshima ya mwisho ikiwaleta pamoja marais wa mataifa 9 na viongozi wengine kutoka bara Afrika. Kwa jumla viongozi zaidi ya mataifa 17 walikuwepo hapa kumwaga rais waliyemtaja kama mtu shupavu, mchapakazi na aliyejali maslahi ya wananchi wa Tanzania.
Imenyamaza sauti ya mtawala aliyefuata nyayo za watangulizi wake katika kutetea masilahi bora na makuu ya raia wa Tanzania.
The family of nations of Africa are today mourning the passing of their own, an esteemed leader of his people and a tireless champion of the cause of African progress.
Katika hotuba yake, Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki aliahidi kuendelea kufanya kazi na rais wa sasa Samia Suluhu Hassan, mbali na kuhakikisha umoja wa jumuiya unaimarishwa.
Na sina shaka nikisema hapa siku ya leo ya kwamba dadangu Samia na sasa rais mwenzangu, barabara umeoneshwa, barabara imefunguliwa.
Wengi watakumbuka pale Rais Kenyatta alipokatiza hotuba yake ili kutoa muda wa adhani ya sala ya dhuhuri kukamilika. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, ambaye pia ni rais wa Msumbiji Filipe Nyusi, akisema alikuwa amempoteza rafiki mkubwa. Rais Samia Suluhu Hassan akishikilia kuwa yuko tayari kuendeleza kazi iliyoanzishwa na Magufuli ya kubadilisha maisha ya wananchi wa Tanzania. Rais Magufuli anatarajiwa kuzikwa Ijumaa wiki hii wilayani Chato mkoani Geita. Lakini kabla ya hayo, siku ya Jumanne, wananchi wa Zanzibar wakiongozwa na rais wao Daktari Hussein Ali Mwinyi watampa buriani. Kisha mwili wake utasafirishwa hadi Mwanza siku ya Jumatano. Alhamisi utapelekwa Chato nyumbani kwake, ambapo wenyeji pia watamuaga kabla ya mazishi yake Ijumaa. Rais John Pombe Magufuli alifariki Machi tarehe 17 baada ya kuugua ugonjwa wa moyo kwa muda mrefu. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Nairobi.